Marupurupu yanayoambatana na uandishi wa kitabu. Marupurupu yanayoambatana na uandishi wa kitabu. Unajua watu wengi sana wamekuwa wanadhani ya kwamba kuandika vitabu ni swala la kupoteza muda na kujichosha tu. Na kila mahali wanapokuwa wanamuona mtu anakazana hapa na pale kuandika vitabu, wanajua kabisa huyo anapoteza tu muda, hamna kitu cha maana anachokifanya hapo, labda anatafuta tu misifa mahali hapo. Lakini wewe ndugu msikilizaji, nikwambia kwamba ndani ya uandishi wa vitabu kuna marupurupu mengi sana. Inawezekana ndipo unataka kuanza kuandika kitabu au ulishaanza kuandika kitabu kaishia mahali fulani kwa sababu umekatishwa tamaa, ama wewe tayari ni mwandishi ambao ulikwisha kuandika lakini ukakata tamaa, ukaanza kurudi nyuma, spidi ile ikapungua kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, au haukuweza kunufaika na uandishi wako wa kitabu kwenye nakala kadhaa ambazo zimepita. Leo nikwambia kwamba kwenye uandishi wa kitabu kuna marupurupu. Kwenye uandishi wa vitabu yapo marupurupu mengi sana. Na kama hujaajiriwa, mimi nadhani ya kwamba kuna marupurupu ambayo unaweza ukanufaika nayo huku kwenye uandishi wa kitabu, tofauti na kule ambapo unadhania kwamba ungeweza kunufaika nao. Sasa tofauti na kupata faida ya pesa, unaweza ukapata pesa kupitia uandishi wa kitabu chako, kuuzia watu ambao wana uhitaji na watu ambao wanakufahamu, kama kwenye somo lililopita ni wakati gani wa kutoa kitabu chako. Na pia unaweza ukanufaika na swala zima la kuongeza ushawishi kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Inawezekana wewe ni mchungaji, inawezekana wewe ni mjasiriamali, inawezekana wewe ni mfanyabiashara, au ni mwalimu, au ni mkufunzi, au ni public speaker, inspirational speaker, motivational speaker, ama wewe ni kiongozi. Kitabu kinaweza kukusaidia sana kuongeza nguvu yako ya ushawishi, nguvu yako ya ushawishi. Sasa tukiachilia hizo faida mbili ambazo unaweza ukazipata kwa kuandika kitabu kwa awali, lakini kuna marupurupu mengine ambayo napenda leo ni kupatie kadhaa ili uweze kupata nguvu mpya na usikate tamaa. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kuzalisha kupitia uandishi wako wa kitabu, unaweza ukazalisha audios and videos nyingi sana kupitia kitabu chako. Kwanza, kitabu huwa kinakuwa na chapters mbalimbali. Mfano, kama unaandika fictional books, vitabu vya fiction, kuna vitabu vya fiction, unaweza ukaamka na simulizi mbalimbali, unaweza ukaamka na simulizi mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinaruka kwenye redio, kwenye TV, au ukawa unatuma kwenye WhatsApp, Instagram, YouTube na sehemu zingine. Lakini pia unaweza ukaproduce video mbalimbali kupitia uandishi wako huo wa kitabu. Tumeona watu wanatengeneza series mbalimbali za video kupitia uandishi wao wa kitabu kimoja. Tumeona watu wengi wanatengeneza audio mbalimbali kupitia uandishi wao wa kitabu tu kimoja. Kwa hiyo marupurupu mojawapo ya fursa ambayo unaweza ukaipata kubwa sana, kitu ambacho unaweza ukakizalisha kupitia kitabu chako, unaweza ukatengeneza audio ambayo inaongelea kipengele kimoja kimoja kwenye kitabu chako, video ambayo inaongelea kitabu chako kipengele kwa kipengele, na ikakuzalishia fursa watu wengi kukufahamu na kukuamini. Lakini kitu kingine cha pili, unaweza ukatengeneza movie. Unaweza ukatengeneza movie kupitia uandishi wa kitabu chako, na hii sana sana ni kwa wale waandishi ambao wanaandika non-fiction books, vitabu ambavyo ni hivi riwaya na hadithi fupi fupi, unaweza ukatengeneza movie. Tumeangalia vitabu vingi sana hasa kwa nchi ambazo zimeshaendelea huko, kwa nchi yetu kama ambazo zinaendelea hivi ni mara chache sana kukuta movie ambayo imetoka kwenye vitabu. Lakini kwenye nchi ambazo zinaendelea, mfano kuna movie kama ya Harry Potter, kile ni kitabu kubwa ambacho kiliandikwa cha simulizi ikabadilishwa kwenda kwenye movie, na kuna vitabu vingine vingi ambavyo vimekuwa translated kwenda kwenye movie. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho unaweza ukanufaika nacho na ukakizalisha kupitia kitabu chako ni swala zima la kutengeneza movie. Lakini jambo la tatu unaloweza kunufaika nalo kupitia uandishi wa kitabu chako ni swala zima la tours. Swala zima la tours. Swala zima la tours. Tumeona mfano Brother Joel Nanauka ameanzisha Timiza Malengo Tour. Ile ni imetokana na kitabu alichoandika, na kitabu cha Timiza Malengo ni kitabu ambacho kimemfanya aweze kufahamika na kimeweza kuwafikia watu wengi, kwa sababu ameongelea siri kadhaa ambazo zimetumiwa na watu wengi waliofanikiwa, ambazo hata wewe unaweza ukazitumia na ukafanikiwa. Kwa hiyo kupitia kitabu hicho ambacho ameona kinamzalia matunda, ameanzisha tour na amefanya maeneo ya Iringa, amefanya maeneo ya Mbeya na mahali kwingine. Kwa hiyo Kupitia kitabu chako unaweza ukaanzisha hatua mbalimbali, kwa sababu mimi nimeandika vitabu zaidi ya vitano kwa sasa. Mfano nimeandika kitabu cha Mwanachuo Diary, nimeandika kitabu cha Sitarudi Nyuma Tena, nimeandika vitabu vya kuongeza mauzo kwa biashara. Kwa hiyo kutokana na kitabu cha Mwanachuo Diary, naweza nikaanzisha Mwanachuo Tours ambapo nilikuwa nazunguka kwenye vyuo mbalimbali kuongea na wanafunzi, kuongea na wanavyuo, umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kupitia kitabu chako. Lakini kitu kingine cha mwisho ili niweze kukupisha uendelee na vitu vingine ni swala zima la kampeni. Unaweza ukaanzisha kampeni mbalimbali kupitia uandishi wa kitabu chako. Unaweza ukaanzisha kampeni mbalimbali kupitia uandishi wa vitabu. Unaweza ukaanzisha kampeni ya nguvu ya mwanamke kama umeandika kitabu ambacho kinaongelea masuala uzima wa wanawake. Kwa hiyo kwenye topic mojawapo ndani ya kitabu chako ukaanzisha kampeni kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuweza kusapoti kile kitu ambacho unakifanya. Mimi nadhani siku ya leo kwa hayo mambo manne unaweza basi ile hamu iliyokuwa imepotea ndani yako, shauku iliyokuwa imepotea ndani yako, basi inaweza ikawa imeamka. Na wewe ambao ulikuwa unawaza ya kwamba kuandika kitabu ni hasara na kupoteza muda, basi kupitia hivi vitu vinne basi uweze kuhamasika na kuandika kitabu chako ambacho kitawasaidia watu wengi sana. Mimi naitwa Lackson Tungaraza, ni mwandishi wa vitabu wa zaidi ya miaka 4 na nimekuwa nikiwafundisha watu waandishi wa vitabu kwa njia rahisi. Ninakukaribisha sana kwangu, tembelea ukurasa wangu wa Instagram Lackson Tungaraza, au unaweza ukaandika Google Lackson Tungaraza na kutembelea akaunti yetu ya Instagram ya @lamaxdesigns. Utapata masomo mengi sana pamoja na huduma mbalimbali kupitia uandishi wa vitabu. Asante sana na nakutakia safari njema katika uandishi wako wa vitabu.